Na sadaka ambazo zilikuwa zinaamriwa na sheria. Kwa hiyo ukiniambia kwamba utambui kwa sababu eti Waibrania 8 ilizungumzia tu habari ya sadaka za wanyama na nini, hapana. Ametumia neno sadaka zote zilizoamriwa, zote, neno zote manake Kiingereza. Labda inawezekana mwenzangu wewe ni msomi sana unajua Kiingereza. All. Zote manake kwa Kiingereza wewe inawezekana unajua sana Kiingereza. All, sadaka zote, all sadaka. Sadaka zote. Sadaka zote sasa huwezi ukaitoa fungu la 10 ambalo limeamriwa na lenyewe kwenye Torati. Malimbuko. Malimbuko na yenyewe ipo katika sadaka zote. Kwa hiyo anaposema Mungu akupendezwa na sadaka zote zilizoamriwa, zilizokuwa zinatolewa kwa kuamriwa na Torati, fungu la 10 imo. Wala huwezi kukwepa hicho. Hiyo huwezi kukwepa. Naendelea, nimesema nasoma message za nyuma za kipindi kimoja kabla ya cha mwisho kilichopita. Huyu mwingine anaitwa Pizo Dini Pizo. Pizo Dini Dizo anasema ikiwa Mungu hana utaratibu, ilikuwaje aiumbe dunia siku sita na siku aliumba vitu tofauti? Je, kwa kifupi hichi nashindwa kusoma vifupi vyenu. Unatambua huo sio utaratibu? Na kama sio, kwa nini asingeliumba vyote kwa wakati mmoja au asingeweza mara moja? Sijaelewa ulicho maana yako ni nini bwana Pizo Vindizo, sijaelewa maana ulichokuwa unamaanisha. Ila naenda moja kwa moja kwa Sam Ludo. Sam Ludo anasema ha, twakuona Masadukayo kwenye ubora wako. Sijaelewa una maana gani unaposema unaona Masadukayo. Huyu Manford Mkinga anasema Luka 18:12, Mathayo 23:23, huyu anatakiwa aokoke, hajawahi kukutana na Yesu. Nafikiri anamaanisha mimi natakiwa kuokoka. Mimi sijui kama nahitaji kuokoka. Sihitaji kuokoka kwa sababu miaka 2000 iliyopita niliokolewa. Kwa hiyo kama wewe unafikiri leo kuna mtu anaokoka, umepotea kidogo. Mimi inanikera kabisa hili neno, especially jana kuna mahala fulani nilikuwepo kwenye shughuli fulani hivi ya kishule. Alafu kuna mtu mmoja akapanda akazungumza, alafu akasema, nyosha, wangapi wameokoka hapa? Nyosha mkono juu, wangapi wameokoka? Sasa kuna watu wana viburi wakanyosha mikono, wameokoka namna hii. Yaani mimi nikakaa pale nikawa nimekasirika sana. Sipendi mimi hilo swali la kuuliza watu wangapi wameokoka hapa. Yaani kana kwamba yani ni ujanja sana wewe kuokoka. Wewe kuokoka sio ujanja kabisa, sio ujanja kabisa. In fact hujaokoka, umeokolewa na umeokolewa miaka 2000 iliyopita. Wewe kitu ulichofanya ni kuamini tu kilichofanyika. Kwa hiyo unaponiambia mimi kwamba natakiwa kuokoka, unaongea kitu ambacho ni nonsense, kwa sababu mimi kazi yangu ni ndogo sana kwenye mchakato mzima wa kuokolewa. Kuamini tu kilichofanyika. Sina jitihada yote, ni kuamini tu. Na mimi nimeamini siku nyingi sana. Siku nyingi sana niliamini kwamba mimi nimeokolewa. Kwa hiyo usimvunjie heshima bwana wangu wa kusema nahitaji niokoke. Mimi niliokolewa miaka 2000 iliyopita kwa kuamini nguvu za Mungu. Na wewe mtu mmoja unayenisikiliza, mtu